Kwanza kabisa mimi najua una degree ya Mascom ya sauti. Naijua hiyo degree ya Mascom ya sauti.
Sio Mascom.
Lakini hii ya sasa hivi ni nini?
No. Wewe ujue degree yangu sio ya Mascom. Mascom nilifanya mwaka mmoja, lakini na degree ya public relation and marketing ndio huko tunakuelekea kufanya kazi zingine za jamii. Kwa hiyo mziki tutaufanya, lakini tutaufanya kwenye namna nyingine tena.
Kuna taasisi inakuja.
Mimi ni taasisi kwanza.
Kabla wewe kuwa taasisi, wewe kuna taasisi unaitengeneza kwa ajili ya kuhudumia jamii ama tayari umeshapata ajira kutoka kwa kampuni ama sekta binafsi ama serikali?
Nina ajira ambayo nimeajiriwa kwenye ajira ambayo sio ya kiserikali, lakini nimeajiriwa kwenye sio nisemaje, taasisi ambayo sio ya kiserikali ambayo nafanya nao kazi, kwa hiyo inanibana sana. Yep.
Hakuna tatizo lolote ambalo limekufanya uache muziki zaidi ya kubanana na shughuli zingine?
No. No.
Okay, sawa. Mimi najua unatumia mitandao ya kijamii, hasa mtandao wa Instagram. Sijajua kama wewe una utaratibu wa kusoma comments. Una utaratibu wa kusoma comments?
Sana.
Mashabiki zako wanakuhitaji, wanakuomba na sioni ukiwajibu.
Nasoma zinaumiza. Zinaumiza sana. Kwa sometimes nazifuta zingine, sometimes naziacha, lakini kikubwa ni ninashukuru sana kwa ambao wanatia moyo kwamba hey, fanya tena, fanya tena, fanya tena. Tutafanya sometimes, lakini nakuambia ukweli, nikija kwenye comeback yangu sijui nani atakuwa kwenye kiti changu. Wao ambao wanaimba kama mimi, kuna siku watasema kwamba kuna mtu amekuja kwenye nafasi yao.
Lakini miaka miwili kuanzia sasa.
Of course, sure.
Kwa hiyo mwaka 2025 maana yake mwishoni.
Maybe au maybe kesho, maybe kesho kutwa, maybe it's a grace of God.
Mara shukrani sana Mo Music.
Thanks a lot.
Haina noma.